Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama corona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani, na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri, Afrika tajiri, kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niiombe sana Wizara ya Afya, sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu. Sio kila chanjo ina faida kwetu. Ni lazima Watanzania tuwe macho. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu. Tutafaniziwa majaribio ya ajabu ambayo yataleta madhara makubwa. Ninaomba tuendelee kusimama na kumuomba Mungu wetu. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu huku tukichukua tahadhari za kiafya kadri tutakavyokuwa tunaambiwa na wataalamu wetu. Lakini tujihadhari sana. Tumeweza kukaa zaidi ya mwaka mzima na kitu Tanzania tukiwa hatuna corona. Hata hapa hakuna aliyevaa barakoa. Mungu wetu yuko mbele ya shetani, na shetani siku zote atashindwa na ataregea katika magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, na hasa Wizara ya Afya ambayo ni kiongozi yetu, ijitahidi sana kuangalia afya za Watanzania bila kuingia kwenye papara za kuletewa kila jaribio linalofanyika linaletwa hapa. Hii ni tahadhari, na mimi ninaamini tutafanikiwa. Na katika hivi hivyo pia, kwa sababu leo tuko kwenye agency inayohusika na misitu, tupande miti ya kutoka nje, lakini tusisahau kupanda miti yetu ya asili. Na ndiyo maana nakupongeza sana Profesa kwamba katika shamba hili kuna miti ya asili, lakini pia kuna miti ya kisasa. Tusije tukakimbilia kila kitu cha nje. Si kila kitu cha nje ni kizuri. Si kila kitu tunacholetewa ni kizuri.
Hata kwenye mazao yetu, mbegu zetu tunazozipanda, ni lazima tuhakikishe taasisi zetu za kitafiti zina maintain zile mbegu za asili ambazo ziko resistance kwenye environment yetu. Hii ni message tunajaribu kuwaeleza wataalamu wenzetu ili wasije wakalipoteza taifa hili kwa papara za kuletewa kila kitu. Ni lazima tuwe tunajiridhisha, wataalamu wetu wajiridhishe. Mheshimiwa Waziri, kaa tu baba, mawaziri wengine na ndugu viongozi, napenda tena nishukuru kwa nafasi niliyopewa, na napenda sasa nitamke wazi kwamba ninawashukuru sana na niko tayari kwenda kufungua shamba hili la Silayo Forest ili liendelee kuendelezwa, na ninawapongeza sana na nawapongeza sana maaskari wetu, mmeonyesha umahiri sana. Siku moja nitawatembelea vizuri zaidi, tupige na story vizuri, na Mungu awabariki sana. Butengo Rumasa oye! Ndugu zangu, asanteni, asanteni sana wananchi kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mlivyo
Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa popote pale ulipo, huyu alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amezungumza na wananchi walioko hapa Butengo eneo la Chato, lakini kwa ujumla wake tu ni kwamba amezungumza na taifa kwa ujumla kuhusiana na siku hii ya leo ambayo amekaribishwa hapa na TFS, huduma wa
la miti Silayo lililoko
wakala wa misitu hapa nchini kwa ajili ya kuzindua shamba la miti la serikali. Lakini kwa kutokana na jinsi ambavyo
na vigelegele,
tayari amekwisha zindua hili shamba. Kumbuka ni shamba la miti na ni shamba la pili kwa ukubwa katika mashamba yote 23 ya serikali, likitanguliwa na lile shamba la Sao Hill lililoko Mufindi. Sasa hili nalo ni shamba la pili kwa ukubwa. Naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaacha alama hapa kwa kupanda miti, kwa kupanda huu mti, na hii ni chachu kwa wananchi wa Chato na Tanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanapanda miti popote pale walipo, kwa sababu ili kuweza kuondokana na hewa ya ukaa, hewa ya ukaa ambayo imeharibu hata lile tabaka la ozoni, ni lazima kupanda miti. Na amesema hapa misitu ambayo ni ya serikali na hata sehemu ambazo sio zinamilikiwa na serikali, basi hebu miti ipandwe na iendelee kutunzwa. Wale wafugaji wasiendelee kuingiza ng'ombe katika maeneo ya hifadhi, lakini pia wananchi wanaolima ama kuchoma misitu ile wasiendelee kufanya hivyo, kwani wanaendelea kuteketeza misitu ya Tanzania na matokeo yake basi maeneo kama haya yanaendelea kuwa na ukame.
tupige makofi mengi. Na lolote la kuzungumza, Mheshimiwa Waziri, kipaza sauti hichi.
Huu mti ni mti aina ya mkongo. Tunatoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kutoka kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Kwa hiyo hii ni alama tu, tutapeleka mingine katika eneo husika.
Naam, huo ulikuwa ni mti aina ya mkongo.
Lakini hapa pia tuna mzinga wa nyuki mmoja na vifaa vya kulinia asali, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema anaogopa sana nyuki wasimng'ate, basi tunampa kifaa hiki ili akiwa analina asali asing'atwe na hao nyuki.
Na makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Vifaa vya kulinia asali na mti wa mkongo, mti wa asili wenye tabia ya kuhifadhi maji, kwa maana hiyo unahifadhi mazingira. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais sasa kwenda kusalimia, anawapungia mkono na brass band. Hebu tujiandae kupiga fanfare hiyo wakati Mheshimiwa Rais anakwenda kusalimia viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge, wakuu wa taasisi mbalimbali, Tuendelee. DJ, hebu tupe mziki kwa chini chini, haraka haraka DJ.